Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu fupi ya kitabu Maqalatul Firaq, darasa ambayo imelenga lengo kubwa kabisa la kutoa ufahamu kuhusu makundi katika makundi ya Kiislamu. Darasa yetu imeanza jana na leo hii ni siku ya pili, na kesho inshallah muda kama huu tutaendelea nayo. Tuingie katika darasa yetu. Darasa yetu tunasoma darasa nini? Tunasoma darasa gani sasa? Tunasoma nini? Ukitoka hapa ukaenda nje huku mtu akuuliza kule darasani mnasoma nini, utasemaje? Kwa nini kuna tofauti baina ya mada na somo? Ukiulizwa huko mnasomeshwa nini, utasemaje? Na hiyo ndio jawabu. Sawa, tunasoma itikadi za makundi ya Kiislamu. Jawabu fupi sana. Jawabu lililotoa ustadhi ni jawabu sahihi. Sawa. Ila kuna yale majawabu mafupi ambayo ukimueleza mtu tayari ashaelewa. Tunasoma itikadi za makundi mbalimbali, kwa sababu sisi Waislamu tupo katika makundi. Mshaelewa? Tupo katika nini? Tupo katika makundi. Hili jambo halifichikani, jambo lipo na ndio maisha tunaoishi nayo. Sasa haya makundi haya yametokana na nini? Fikra zake zikoje? Kwa nini yakawa hivyo? Hiyo ndo darasa yetu sisi. Kwa ni muhimu kujua, si jambo labda mimi bana, mimi ni Muislamu tu. Wewe Muislamu gani sasa? Kwa sababu Waislamu wote duniani wapo katika makundi mbalimbali. Wewe ni kundi gani? Mimi sina kundi. Hakuna Muislamu asiyekuwa na kundi, hujijui tu wewe. Lazima utakuwa katika sehemu moja, ima unajijua au haujijui. Na haya makundi hatuwezi kuyazuia yasitokee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari, msiingie katika makundi. Sasa wewe upo kwenye kundi gani? Hilo kundi lilokuwa nalo hilo ni kundi sahihi? Alafu kuna baadhi ya watu wanawasema vibaya na kuwaonyesha vidole baadhi ya watu wanaojinasibisha na kundi fulani. Sawa? Wewe unawaonyeshea vidole, kwani wewe wawajua hao ni kina nani? Hebu wajue basi, alafu ndio uonyeshe vidole. Kuna bwana mmoja aliwahi, tulikuwa tunazungumza naye, anasema mimi ni Muislamu. Nikamwambia mimi hapa ni Muislamu ambaye ni Ahlu Sunna wal Jamaa salafiyun. Mimi hapa hamna, hakuna kujisema salafi. Wataka nijisemeje? Wataka nijisemeje mimi? Hamna, yatosha tu kusema Muislamu. Haitoshi, sababu sisi Waislamu tupo katika makundi tofauti tofauti. Mtume alipokufa hakuacha makundi. Mtume hakuacha makundi, ndio yashatokea tayari. Tunafanyaje sasa? Makundi ndio yameshatokea, tunafanyaje? Yatosha tu. Haitoshi. Haitoshi kujiita Muislamu peke yake. Wala wewe kama wewe ni Shia au wewe ni Tablighi, si ndio? Sufi, Qadiri, Shadhili, jiite tu kwamba mimi ni Sufiyun, Shadhiliyun, Naqshbandiyun. Kuna tatizo gani? Halafu mbona mashekhe wao kisufi wakiwa katika sherehe zao wanajitambua, sisi watu wa tariqa, Sisi watu wa tariqa, mbona hamwasemi sasa? Sasa unajua kujiita sisi watu wa tariqa utaleta farqa, mbona hamsemi? Ni sisi tu tujibana, sisi ahlu sunna salafiyun. Wajitakasa. Najitakasa, nataka nijichafue? Lazima nijitakase. Nijitakase na kila aina ya uchafu na kila aina ya uovu. Tumeelewana?
Kwa hiyo ni muhimu sana darasa hii kuifuatilia, ni muhimu darasa kusikiliza, kwa sababu sio darasa ngumu, ni maelezo tu unapewa basi unaelewa. Tumeelewana jamaa? Tayib. Sasa tuendelee katika darasa yetu ya leo. Anasema Sheikh, hapa tupo kwenye kipengele cha kwanza kinachoelezea utambulisho wa elimu ya kusoma makundi, utambulisho wa elimu ya kujua mitazamo ya makundi mbalimbali. Akasema yaqulu Tash Kubri Zada, yaqulu Tash Kubri Zada, huyu ni katika wanaochuoni wa bara Hindi, sawa. Ana kitabu amekiandika kinaitwa Miftahu Saada. Tash Kubri Zada anasema ilmu maqalati alfiraq, elimu ya kufahamu mitazamo ya makundi. Ilmu maqalati alfiraq, elimu ya kufahamu mitazamo, fikra, itikadi za makundi. Ni elimu gani? Huwa ilmun, ni elimu, bahithun, yenye kutafiti. Huwa ilmun, ni elimu, bahithun, yenye kutafiti, an dabti almadhahibi, kuhusiana na kudhibiti madhehebu, kudhibiti madhehebu albatilati, madhehebu ya batili, sio madhehebu ya haki. Ukisema ilmu alfiraq ni elimu gani? Ni huwa ilmun, ni elimu, bahithun, yenye kutafiti, an dabti almadhahibi, kuhusiana na kudhibiti madhehebu albatila, madhehebu ya batili, madhehebu ya kimakosa. Hayo madhehebu hayo na huo utafiti unaofanyika, almutaalliqati bili'tiqadi alilahiyya, yenye kufungamana na itikadi za kiuungu. Almutaalliqati bili'tiqadati alimamiyya, yenye kufungamana na itikadi za kiuungu. Wahia, na hayo makundi hayo, ala ma akhbara bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yapo katika yale ambayo ameyaelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an hadhihi al-umma, kuhusiana na huu umma, 72 firqa, ni makundi 72. Ilmu ya firaq, elimu ya kusoma fikra za makundi mbalimbali, huwa ilmun, ni elimu, bahithun, yenye kutafiti. Kwa maana ukisoma elimu hiyo utakuwa unafanya utafiti. Utafiti huo an dabti almadhahibi albatila, kuhusiana na kudhibiti madhehebu ya batili, yale madhehebu yaliyopinda, fikra zilizopinda. Lakini hayo madhehebu hayo ya batili hayo, wewe ambao unayafanyia utafiti madhehebu hayo, almutaalliqati bili'tiqadati alilahiyya, yenye kufungamana na itikadi za kiuungu. Kwa maana hapo unasoma masala ya nini? Ya aqida tu. Kwa hiyo ili mtu ahukumiwe ya kwamba kundi lake alilokuwa nalo ni kundi la batil, sio kundi la haki, kinachozingatiwa ni suala la kiitikadi, si mambo ya ibada. Sawa. Na ndio maana mfano Abdul Qadir Al-Jailani, Abdul Qadir Jailani, je, ni ahlu sunna au ni ahlu bid'ah? Abdul Qadir ni katika a'immati ahli sunna wal jamaa, kwa sababu itikadi yake sawa ilikuwa imesalimika, aqida yake ilikuwa ni aqidatu salaf. Lakini Abdul Qadir Jailani ameteleza katika upande wa ibada. Sawa, kuna baadhi ya mambo ya kiibada Abdul Qadir Jailani ameteleza, Akawa anafanya baadhi ya ibada ambazo hazikuthibiti. Yale makosa yake katika upande wa ibada yale, sawa, hayakumtoa katika dauru ya ahli sunna wal jamaa. Si tumeelewana? Akabakia ni katika wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Wala hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye anasema kwamba Abdul Qadir Jailani ni katika wanawachuoni wa bid'a. Sababu aqida yake ilikuwa ni aqida ya ahli sunna wal jamaa. Wafuasi wake sasa waliokuja huku nyuma ndo wakazusha baadhi ya mambo ambayo wala yeye hayajui. Kwa hiyo kuhukumiwa ya kwamba huyu ni mtu wa batil, huyu kundi lake ni kundi la batil, kinachozingatiwa ni nini? Itikadi. Ndo akasema hivi, almutaalliqati bili'tiqadati alilahiyya, yenye kufungamana na itikadi za kiungu. Wahia, na hayo makundi hayo ambayo ni makundi ya batil, ni makundi gani? Ala ma akhbara bihi nabiyuna Muhammadun ala ma akhbara bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni yale ambayo ameelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-umma, kuhusiana na huu umma, kwamba umma wangu utafarikiana 72 firqa, makundi 72. Ummati Muhammadi utafarikiana makundi mangapi? Kwenye hadithi imekuja makundi mangapi? 73, si ndio? Lakini Sheikh anasema makundi mangapi? Kwa sababu makundi 72 ndio makundi ya batil, sawa? Afu lile kundi moja lile ndio kundi la nini? La haki. Sasa wewe Muislamu, wewe unatakiwa ufahamu ya kwamba katika haya makundi 72 ya batil unatakiwa uyajue ni makundi yepi, na wanawachuoni Allah warehemu wamejitahidi kufuatilia makundi wakayahesabu mpaka 73 yakafika. Yaani 73 na kundi la Ahlu Sunna wal Jamaa, 72 yale makundi ya batil, yote wameyadhibiti kwa majina na waanzilishi wa makundi hayo, fulani ndo alianzisha fikra hizi. Narudia tena, haya makundi yote haya yamezingatiwa kuwa ni makundi ya batil kwa kuangalia nini? Itikadi. Sawa? Kwa kuangalia nini? Itikadi. Na ndio maana sasa kuna wanawachuoni wa Kiislamu wamebobea katika masala ya fiqhi, katika masala ya hadithi, katika masala ya lugha, lakini itikadi zao zilikuwa ni itikadi potofu. Lakini ni wasomi. Tunapozungumzia makundi potofu na wenyewe wanaingizwa humo humo ndani. Lakini tukizungumzia labda wanaochuoni wa lugha ya Kiarabu mabingwa, na yeye pia atatajwa humo humo, kwa sababu kila mmoja anapewa nini? Haki yake kwa mujibu tunachokizungumzia. Mfano kama vile Ibn Sina, si ndio? Ibn Sina itikadi yake ni itikadi ya batil, mshaelewa? Lakini ukija katika upande wa tiba hakuna mtu mfano wake, ni bingwa katika masala nini ya tiba, ulimwengu unamtegemea. Kwa tukizungumzia mambo ya tiba na wanawachuoni mbalimbali katika mambo ya tiba, Al-Imam Ibn al-Qayyim, sawa, kwenye baadhi ya vitabu vyake anamnukuu Ibn Sina katika masala nini ya tiba. Ni mtu ana nafasi yake katika mlango huo, na wanawachuoni wengine wengi. Lakini ukija kuzungumzia mambo ya kidini, sawa, so huyu mtu itikadi yake ilikuwa ni itikadi potofu. Tumeelewana jamani eh? Tayib. Sasa baada ya kuitaja hii taarifu, huu utambulisho, Shekhe akaanza kuchambua sasa utambulisho huu baada kipengele baada ya kipengele. Akasema hivi, wa hadha taarif, na huu utambulisho, haddada maalima hadha alfanni, amedhibiti Alama za hii fani. Fani gani? Fani ya kufahamu mitazamo ya makundi. Huyu mwanachuoni Tash Kubri Zada amedhibiti alama za hii fani min fununi ilmi, katika fani za elimu, fi thalathati maalima bariza, katika alama tatu zilizo wazi. Yani elimu ya makundi inatimia katika vipengele hivyo vitatu. Awalan, kipengele cha kwanza au alama ya kwanza, qauluhu an hadha alilmi, ni kauli yake kuhusiana na hii elimu aliposema innahu ilmun bahithun an dabti almadhahib albatila, kwamba hii ni elimu yenye kutafiti kuhusiana na kudhibiti madhehebu ya batili. Hichi ni kipengele cha kwanza ambacho inatakiwa ukishike kwenye kufahamu elimu hii. Ai, maana yake madhehebu ya batili anakusudia nini? Almukhalifatu limanhaji ahli sunnati wal jamaati fi li'tiqad. Madhehebu ya batili ni madhehebu gani? Almukhalifatu, yenye kukhalifiana, limanhaji ahli sunnati wal jamaati fi li'tiqadi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa katika itikadi. Madhehebu ya batili ni madhehebu gani? Ni madhhabu ambayo yamekhalifiana, sawa, na madhhabu ya ahli sunna wal jamaa katika upande gani? Katika upande wa itikadi, sio katika upande wa ibada na miamala, hamna, katika upande wa itikadi. Kwa hiyo jambo la itikadi ni jambo moja muhimu mno, unatakiwa ulichunge wewe, ni jambo muhimu sana. Kwa kipengele cha kwanza katika elimu ya kufahamu makundi ya batili, sawa, ili kundi lihukumiwe ya kwamba ni kundi la batili, kundi la kimakosa, linakuwa limekhalifiana na ahlus sunna wal jamaa katika upande wa itikadi. Hicho ni kipengele cha kwanza. Thaniyan, kipengele cha pili, qauluhu, ni kauli yake aliposema almutaalliqatu bili'tiqadati alilahiyya. Kipengele hiki cha pili, ai maana yake nakusudia maudhuu hadha alilmi, maudhui ya hii elimu ya kuangalia mitazamo ya makundi, maudhui yake khasun bilkhilafi alaqadiyyi, ni maalumu katika tofauti za kiitikadi, baina tawaifi, baina ya makundi. Maudhui ya hii elimu hii, maudhui yake khasun, ni maalumu, bilkhilafi, tofauti, alaqadiyyi, za kiitikadi, baina tawaifi, baina ya makundi, walfiraqi almuntasibati ila alislami, na makundi yenye kujinasibisha na Uislamu. Kwa hiyo maudhui ya elimu hii ni tofauti za nini? Za kiitikadi. Sasa kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya mashekhe wakisimama mbele ya Waislamu, sawa, wanawaambia hivi, jamani, tuvumiliane kuhusu tofauti zetu, sawa, tuchunge umoja wetu. Huu umoja wetu huu una thamani kubwa kuliko nini? Tofauti zetu. Alafu hapo kwenye meza hapo amekaa Shia, sawa, amekaa Sufi, amekaa Ansari, sio amekaa nani. Hawa wanawaambia Waislamu, si mnaona sisi mashekhe, si ndio? Tumekaa pamoja, tuko pamoja, tumefunika tofauti zetu. Sasa wale Waislamu wale waliohudhuria pale wanakuwa hawaelewi, sawa. Kumbe hawa wanawalaza wale Waislamu Wanaposema tuvumiliane kuhusiana na tofauti zetu, wenyewe wanakusudia tofauti za kifiqhi. Sawa? Kwamba huyu anasoma kunuti, si ndio? Na huyu hasomi nini? Kunuti. Na wanatoa mfano, unaona jamani, Al-Imam Shafi'i alikuwa anasoma kunuti, sawa? Imam Ahmadi akienda kwa Imam Shafi'i hakunuti, naye pia anasoma nini? Anasoma kunuti. Walikuwa wanachunga zile tofauti zao, lakini mifano inayotolewa ni mifano ya kifiqhi. Lakini nyinyi sasa mnavyoona wale wametofautiana kiitikadi, na itikadi hakuna ambaye yupo tayari kuacha itikadi yake, kwa sababu ukiacha itikadi yako ndio umeacha kundi lako. Na ndio maana siku moja alikuja mtu wa tablighi, sawa, akasema bana, sisi watu wa tablighi mnatusema sana na sisi tuna juhudi kubwa tunazifanya, tunawatoa watu katika ulevi, tunawaleta msikitini. Akaelezea hizo juhudi zao. Mimi nikamwambia, nyinyi katika itikadi zenu, nyinyi matablighi katika itikadi zenu mnathamini maneno ya Muhammad Ilyas kuliko maneno ya Allah na mtume wake. Haiwezekani. Ambaye ndio hivi ilivyo. Tablighi, maneno aliyoyasema Muhammad Ilyas mnayathamini na kuyatunza kuliko maneno ya Allah na mtume wake. Mfano, kwa nini mmeweka kutoka siku tatu? Mimi nataka nitoke siku mbili, mtakubali? Haiwezekani. Hata utoe aya sampuli gani, hilo jambo haliwezekani. Sasa hii ni amri ya Allah, ni amri ya Muhammad Ilyas. Huu taratibu umewekwa na Muhammad Ilyas mwanadamu, lakini nyinyi hamko tayari kuuvunja. Yaani hamko tayari kuuvunja, kwa sababu ukivunja siku tatu ukaweka siku moja, tablighi hakuna, ndio ishakufa tayari. Kwa lazima atetee ile itikadi yake. Sio, mmenielewa kitu kama hicho? Huu ni mfano mmoja tu. Sasa mmekaa hapa na tablighi, si ndio? Jamani, tufunge tofauti zetu, tuwe kitu kimoja. Huu ni uongo. Wewe hauko tayari kuacha tofauti yako kufuata tofauti yangu mimi. Ni uongo, tudanganya sisi hapa. Hivi ndivyo Waislamu wanavyolazwa, na mnalazwa kweli kweli. Kwa hiyo someni, si tumeelewa? Someni. Kwa hiyo tofauti tunazozizungumzia sisi hapa si tofauti za kiibada, ushaelewa? Ni tofauti za kiitikadi. Sehemu ya tatu, thalithan, kipengele cha tatu, qauluhu, aliposema wa hiya ala ma akhbara bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-umma 72 firqa. Hichi kipengele hiki maana yake anasema huwa mutaalliqun bi firaqil umma, elimu hii ni yenye kufungamana na makundi ya umma huu wa Kiislamu. Huwa mutaalliqun, ni yenye kufungamana bi firaqil umma, na makundi ya umma, duna alfiraqi alkharijati an ummati alislam, pasi na makundi yaliyotoka katika umma wa Kiislamu. Kama vile makundi gani? Mayahudi, sawa, Manasara na mapote yao hatuyazungumzi sisi, sababu si makundi ya nini, ya Kiislamu. Kwa hiyo ilmu maqalati alfiraq, ilmu maqalat alfiraq ni mambo mangapi tunazungumza? Mambo matatu. Jambo la kwanza tunazungumzia makundi ya batil. Makundi ya batili ni makundi gani? Ni yale makundi yaliyokhalifiana na manhaji ya ahli sunna wal jamaa katika itikadi, ndio makundi ya batili hayo. Tofauti tunazozungumzia hapa ni tofauti za kiitikadi, sawa.
Sio tofauti za kifikihi, tofauti za nini? Za kiitikadi. Na hizi tofauti za kiitikadi ndizo zinazotufarakanisha sisi, si tofauti za nini? Za kifikihi. Na ndio maana ukiangalia wanawachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana sana kwenye masala ya fiqh, sana kupita maelezo. Kuna kitabu kinaitwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, nimekiona hapa katika vitabu kwenye hili sanduku la vitabu hapa, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu Al-Muqtasid. Kitabu hiki kimeandikwa na al-Imam Ibn Rushdi Al-Hafid katika madhhabu ya Malikia. Alichokifanya yeye al-Imam Ibn Rushd, anakutajia masala sawa, halafu anakuletea kauli za wanaochuoni walivyohtalifiana katika yale masala, kama ni kauli tatu, ni kauli nne, ni kauli tano, ni kauli 10, 10, anakutajia zote kwamba wanaochuoni katika masala haya wamekhtalifiana katika kauli tano. Kauli ya kwanza ni kauli ya fulani, kauli ya pili ni kauli ya fulani, kauli ya tatu ni kauli ya fulani, kauli ya nne ni kauli ya fulani. Akishamaliza kutajia zile kauli, anakuelezea sababu ya kutofautiana ni nini. Wa sababu ikhtilafihim huwa kadha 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 kadha. Mwisho ye mwenyewe anatoa msimamo wake. Kauli iliyokuwa sahihi ni kauli ya kwanza kwa sababu 1, 2, 3, na hizi kauli zingine sio sahihi kwa sababu 1, 2, 3. Hao wanawachuoni hao anaowataja kwamba wametofautiana ndio hao kina Imam Malik, Abu Hanifa, sawa, Shafi'i, ambao ni wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kutofautiana kwao katika haya masala ya kifiqhi bado ni kundi hilo, bado ni kundi moja, kwa sababu itikadi zao ilikuwa ni itikadi moja. Kwa na sisi Waislamu tunatakiwa tufahamu ya kwamba tofauti za kifiqhi, sawa, haziwezi kutufarakanisha. Ukiona watu wanafarikiana kwa sababu ya masala ya kifiqhi, au hawana akili, au mitazamo yao katika dini ni mitazamo finyu sana, au maarifa yao ni maarifa madogo sana. Watu wanatofautiana katika masala nini? Wanafarikiana katika masala nini? Masala ya kiitikadi, masala ya kifiqhi. Kila mtu atachukua kauli yake ambayo yeye anaona ndo kauli nini sahihi. Si tumeelewana? Tayib. Baada ya kusoma maelezo hayo ambayo yametupa picha kuhusiana na elimu ya kufahamu mitazamo ya makundi ni elimu ya sampuli gani, bila shaka mpaka hapa tumeona au tumeshaona umuhimu wa kuwa na elimu hii, si kwa watu maalum, kwa kila Muislamu lazima elimu hii uwe nayo, kwa sababu usipokuwa na elimu hii wewe hujui kundi ulilokuwa nalo ni kundi gani, ni kundi sahihi au ni kundi la batil. Tuendelee kidogo. Akasema wa amma tasmiyatu hadha alilmi, amma kujina au kuitwa kwa hii elimu. Wa amma tasmiyatu hadha alilmi, amma kuita au jina la hii elimu, biilmi maqalati alfiraq, elimu ya kufahamu mitazamo ya makundi. Fa inna fi hadha, hakika katika kuitwa huku, fa inna fi hadha, hakika katika kuitwa huku, tamyizan lahu, ni kuipambanua elimu hiyo, an ilmi al-adyani, na elimu ya kufahamu dini. Kuna elimu nyingine inaitwa ilmu al-adyan, sawa, hiyo ni elimu kando kabisa. Wa amma tasmiyatu hadha al-ilmi, amma kuiita hii elimu hii kuitwa biilmi maqalati al-firaq, sababu ya kuitwa hivi, fa inna fi hadha, hakika katika kuitwa hivi, tamyizan lahu, ni kuipambanua hiyo elimu, an ilmi al-adyan, na elimu ya dini.
Kuna elimu nyingine inaitwa ilmu al-adyan, unasoma dini tofauti tofauti, ambao katika hizo dini kuna dini ya nini? Ya Uislamu, sawa? Na hizo dini ziko dini nyingi sana, sawa? Alladhi, elimu ambayo yu'na bimaqalati al-umami, yu'na bimaqalati al-umami al-ukhra, hupatilizwa kwa elimu hiyo kufahamu mitazamo ya umma zingine ghairu almuslima, isiyokuwa umma wa Kiislamu. Hiyo elimu ya adyan hupatiliza bimaqalat, kufahamu mitazamo al-umami al-ukhra, umma zingine ghairu almuslima, isiyokuwa umma wa Kiislamu. Bainama ikhtassa hadha alilmu, wakati ambao imehusika elimu hii bimaqalati alfiraq, kufahamu mitazamo ya makundi almuntasibatu ila alislam, yenye kunasibiana na nini? Yenye kunasibisha na Uislamu. Leo tutaishia hapo. Kwa hiyo kuna ilmu al-adyan, kuna elimu ya kufahamu dini. Elimu ya kufahamu dini, kuna watu ni wabobezi katika fani hizo, wanafahamu kila aina, kila dini unayojua wewe wenyewe wanaifahamu. Ilmu al-adyan huwa wanatafiti dini zingine ambazo sio dini za nini, za Uislamu. Ilmu al-maqalat wal-firaq wanakusudia makundi yote yenye kujinasibisha na nini, na Uislamu. Na hayo makundi ni yale makundi ambayo yamekhalifiana na manhaj ahli sunna wal jamaa. Inshallah katika darasa yetu ya kesho tutamalizia kipengele hiki cha utangulizi wa kufahamu elimu ya makundi ya batili yaliyokhalifiana na manhaj ya ahli sunna wal jamaa. Mwisho wa darasa yetu.